أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. نقرأ في الدعاء: وبك أستعين فيما يقترن به النجاح والإنجاح. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad Ali Clay ni mpiganaji wa ndondi maarufu sana katika historia ya medani hiyo. Lakini historia yake inanukuliwa kwamba pindi alipotaka kuingia katika medani hiyo, alikwenda moja kwa moja kwa mtaalamu maarufu, mwalimu wa kufunza watu michezo ya ndondi. Alipofika alimueleza nia yake kwamba anakusudia yeye vile vile kuwa ni mchezaji wa mchezo huo. Yule mwalimu alimsikiliza vizuri, hata alipomaliza maelezo yake akamtolea kitabu, akampatia, akamwambia nenda kasome. Kitabu kile kilikuwa ni kuhusu positive thinking, namna ya kufikiria vizuri, kuwa na mawazo mazuri. Muhammad Ali alitumia kiasi siku 10 kukamilisha kusoma kile kitabu. Alipomaliza akarejea kwa yule mwalimu, akamkabidhi kitabu, akamwambia nimemaliza. Mwalimu akatoa kitabu kingine, akamwambia nenda kasome na hiki. Akakichukua. Kilikuwa ni kuhusu namna ya utekelezaji wa mawazo mazuri, kufikiria vizuri, kufikiria fikra chanya katika maisha. Kitabu cha pili alitumia muda wa wiki moja kukimaliza. Alipokirejesha kwa mwalimu, mwalimu akamtolea cha tatu. Pale akahamaki, akamwambia, mimi bwana nimekuja kwako kujifunza ndondi, sio kusoma. Na mwalimu akamjibu akamwambia, kabla hujapambana na yoyote yule, nilitaka kwanza upambane na fikra zako, zile fikra hasi duni, na huu ndio mwanzo wa ushindi katika ndondi. Hivi ndivyo ambavyo dunia sasa hivi kila medani ina saikolojia. Kama ni mfanyabiashara mzuri, lazima ujue customer psychology, saikolojia ya wateja. Wateja wanafikiria vipi? Na ndio utaona kwamba matangazo ya biashara huwa yanalenga saikolojia ya mteja. Tutakuja kujifunza mbeleni kwamba binadamu ana akili mbili kwa mujibu wa maelezo ya wanasaikolojia. Akili ya dhahir tunayoijua mimi na wewe, na akili iliyojificha. Haya tutayaelezea, lakini kwa kudokeza tu ni kwamba Ile akili ya nyuma iliyojificha isiyokuwa wazi ina uwezo mkubwa kuliko akili hii tunaoifahamu, lakini inaathirika kwa kiasi kikubwa sana na kukaririwa na kurudiwa rudiwa mambo. Na hili tutaliona hata tunapozungumza dhikri katika Uislamu, na kwa nini tunarudia baadhi ya dhikri na mara nyingine kwa idadi maalum. Mtu yeyote anaitwa ni mwalimu ambaye si mwalimu wa mazoea, mwalimu wa kusomea, lazima awe amesoma psychology, kwa maana ya saikolojia ya mwanafunzi, ili aweze kuamiliana na mwanafunzi vizuri. Hapa ndipo tutakapogundua kwamba ikiwa mfanyabiashara ambaye hafanyi biashara kwa mazoea bali kwa taaluma, anasoma saikolojia ya mteja. Ikiwa mwalimu mtaalamu anasoma saikolojia ya mwanafunzi, katika mambo ya kijeshi kuna saikolojia ya kijeshi, na ndio unaona kwamba vita vya maneno huwa ni sehemu kubwa ya vita vya kijeshi, kwa sababu vina athari kisaikolojia katika yale mapambano, na nyanja nyingine nyingi za kimaisha. Vipi kuhusu familia na malezi ya mtoto? Haihitaji kwa wazee na wale wanaosimamia malezi kuwa na saikolojia ya malezi, kujua kwamba mtoto anafikiria vipi, akifikia umri gani anakuwa na mtazamo gani. Kwa mfano, hili tutalifikia, lakini nadokeza. Kwa mfano, wanasaikolojia wanasema kwamba mtoto kwa kiasi kikubwa sana anatawaliwa na kitu kwa Kiarabu wanasema al-khayalu, imagination, na hufikia mahala akazungumza kana kwamba ni kitu kakiona kweli, lakini ni marhala ya kukua. Kama mzazi au mlezi hajui, ni rahisi sana kila mara kumtuhumu mwanae kwamba muongo wewe, kwa sababu hajui kwamba kuna kipindi ambacho mtoto anatawaliwa na imagination, lakini hawezi kupambanua kwamba anachokisema ni matokeo ya taswira tu ya akilini au ni jambo halisi. Kwa hiyo hulizungumza as if kwamba ni jambo halisi lililotokea. Sasa mazungumzo yetu bado yapo katika nukta ya kwamba mafanikio yanapatikana pindi mtu anapokuwa anajiamini, athiqatu bin nafsi, self confidence. Lakini nukta muhimu ambazo inapaswa tuzifahamu ni kwamba hatua ya kwanza ni namna unavyojitathmini wewe, kwa lugha nyingine unavyojifikiria, unavyojiwaza. Je, unajidunisha au unajipa ile haki yako aliyokupa Mungu kwamba unaweza? Na jambo la pili ni namna unavyoathirika na wengine wanavyokuona au wanavyokusema. Hili vile vile ni tatizo kubwa inapokuwa utambulisho wako unategemea vile wanavyokuona na kukusema wengine. Na haya ndo tukasema kwamba wengi walofanikiwa, tumeona kisa cha Thomas Edison aliyegundua light bulb. Walimu wake walisema nini dhidi yake? Lakini lau angepokea yale ya walimu au tathmini nje ya nafsi yake, ingemkwaza. Tumeona Charles Darwin, wazazi na walimu na rafiki, namna walivyomtweza na kumuita ni mtu baridi asiyeelewa. Lau yale yangemuingia akayapokea, ndio yale maswali tuliouliza, jamaa watasemaje? Jamaa wananionaje? Nikienda kuposa pale kweli nitakubaliwa? Mawazo duni. Lau angeamini, wangeamini, wasingeweza kufikia hatua walofikia. Kundi la watu 300 na Jeshi la Taluti, lau wangeathirika na mtazamo wa kwamba wale jamani wengi sisi ni wachache, wasingeingia katika mapambano, wangekuwa mfano wa wale waliosema la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi. Lakini tukasema kwamba lolote ambalo amewahi kulifanya binadamu akafanikiwa, mwingine yoyote anaweza. Na ndipo ndio principle walioitumia, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, kwamba madhal kuna binadamu wachache waliweza kushinda wengi, na sisi wachache tunaweza vile vile. Na hii ndio kanuni ya ilmu nafsi, kwamba lolote lililofanywa na mtu mwingine pia analiweza. Mafanikio yoyote alofikia binadamu mwingine, mimi na wewe vile vile tunaweza kuyafikia. Sasa yale maswali tuliouliza mengi, hakuna mtu ambaye atakosa mawili matatu ambayo anaishi nayo katika maisha ya kila siku. Kinachotakiwa sasa ni hatua katika kuelekea kubadilisha mindset, muundo wa akili na namna ya kufikiria ya mtu. Tumetoa mfano wa spams kama tulivyosema, na mashindano yake kwenda katika yai. Tukasema kila mmoja katika sisi alishinda, ndiyo maana akazawadiwa uhai, na ndiyo maana leo hii yuko. Kwa hivyo anaweza kushinda vile vile katika jambo jingine. Sasa kisa kimoja tulikitoa kuhusu yule bwana aliyekuwa akiamini kwamba yeye ni punje ya hindi. Kisa kile kilikuwa kina maana ya tathmini inayotokana na mawazo duni, kujidunisha. Lakini tuliizungumza katika nukta ya imkaniyatu taghyiri, uwezekano wa mtu kubadilika upo. Yani Mungu kampa kila mmoja katika sisi uwezo wa kubadilika kutoka katika hali aliyokuwa nayo mbaya, kutoka katika mawazo duni, mawazo hasi, kuwa na mawazo ambayo ni chanya, mawazo ambayo yanaweza kumpeleka katika mafanikio. Inawezekana, lakini si rahisi kwa sababu ya vitu viwili, na hizi nukta tuangalie kwa umakini. Tumesema nukta muhimu ni mbili: wewe unajitathmini vipi na unaathirika vipi na tathmini ya wengine dhidi yako. Kwa hivyo mara nyingine unangojea wengine waseme, na kwa mujibu wa wao kusema una act. Kwa hiyo unaposema watanicheka, watanionaje, nikiposa nitakubaliwa, nikifanya biashara hii nitapata wateja. Sasa wewe umeelemea katika jamii na watu, na mafanikio yako umeyaweka chini ya mikono ya wengine. Sasa hizi nukta mbili ni muhimu sana. Yule bwana aliyekuwa akiamini kwamba yeye ni punje ya indi, hatua ya kwanza ya daktari alifanikiwa tu kumfanya aamini yeye siyo punje ya indi, yeye ni binadamu. Lakini hatua ya pili ilikuwa bado kufanikiwa kumfanya aamini kwamba wengine vile vile hawana mtazamo mbaya dhidi yake. Hizi nukta mbili ni muhimu sana. Mtu ambaye shakhsia yake anaitathmini kwa mujibu wa macho ya wengine ni udhaifu mkubwa. Ndio utakapoona hasa kwa dada zetu, mtu akivaa mashaallah akapendeza, kisha akatokea mmoja akamwambia wala hata gauni hilo halijakupendezesha. Atakachokifanya ni kwamba atauliza wengine saba, eti mimi sijapendeza? Kwa sababu anataka wale wamthibitishie wavunje ile kauli ya kwanza. Sasa huu ni udhaifu, kwa sababu kupendeza kwako inatosha ukishakinai, baada ya kujitizama ukaona uko sawa sawa. Hawa wengine hawa wote wasiwe wao ndio wanaoshikilia kupendeza kwako. Wanaweza wakaamua usipendeze, Wakaamua upendeze, kwa sababu uwezekano wa kukosea ni mkubwa zaidi. Sasa huu ni udhaifu. Ukishakuwa unajiamini basi na uko sahihi, wanasema wataalamu wa kisaikolojia kwamba mawazo mazuri au mabaya, fikra nzuri au mbaya zinaweza kupimwa kama vile baluni, kama vile pulizo hili ambalo mtu kalirusha hewani, namna linavyoweza kupelekwa kulia kushoto na upepo. Na wewe ukitaka wenzako ndio wakutathmini, hali yako itakuwa hivyo ya kupelekwa kulia kushoto, na hatimaye wao watapiga hatua, wewe utataka kujua kwamba wanakufikiria nini kwanza ndio upige hatua. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi. Kwa hivyo hizi nukta mbili tuende nazo kila tunapokwenda katika mazungumzo yetu, ili zitusaidie kuelewa vipi tunaweza kutoka katika fikra duni kwenda katika fikra ambazo ni chanya. Kwa hivyo uwezekano wa kuleta mabadiliko tumepewa na Mungu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Kwa hivyo tunaweza kubadilisha. Ukisema huwezi kuhifadhi Qur'ani katika umri wako huu ni uongo. Mtu kama mzee wetu hapa, mzee Muhammad Molo, pengine qiraa chake cha Qur'ani hakiko kama shekhe fulani. Ukimuuliza sasa hivi atakwambia mimi siwezi kuhifadhi Qur'ani. Lakini nauliza swali, lau kama kwa bahati mbaya umefanya hatia fulani, Mungu aepushe, ukafungwa miaka 15, lakini ukaambiwa kwamba kitakachoweza kukomboa na kuhifadhi Qur'an, na hakuna muda maalum, wakati wowote utakuwa umeshaihifadhi yote, utatoka hata kama ni baada ya miezi 6. Swali, kuna atakayeshindwa kuhifadhi Qur'an? Hatuna mjadala hapo. Mjadala ni kwamba utatumia muda gani. Suala la kuweza au kutokuweza litakuwa limefutika lile, halipo tena. Suala ni kwamba nitaweza kuhifadhi kwa muda gani, ndio mjadala utakaokuwepo. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba unaweza. Na hii ndio maana ya wale watu wanaoandika kwa miguu yao, wanachora kwa miguu yao, wanaandika kwa videvu vyao, ni kwa sababu wamekosa mikono. Wewe unasema hauwezi kwa sababu unayo mikono. Siku utakapoikosa utagundua kwamba na wewe unaweza. Sasa usingojee kukosa mikono ndio uweze. Unaweza hata sasa hivi. Masala ni kuamua kufanya. Hivi ndivyo ambavyo wanatufunza hawa ili kujenga hisia za kuweza na kuwa na fikra sahihi. Sasa uwezekano upo. Kazi tunaoifanya hapa sasa hivi ni kazi ya yule daktari wa ilmu nafsi na yule bwana aliyekuwa akiamini kwamba ni punje ya indi. Sote ndivyo tunavyoamini. Tofauti tu ni mifano, yeye alikuwa akiamini ni punje ya indi, wewe unaamini kitu kingine. Na hapa tunachokifanya ni hicho kisa. Ukishaamini kwamba uko sawa sawa, amini pia na wengine wanakuona sawa sawa. Hii ndio hatua ya msingi ya kwanza tunaotakiwa tuifanye. Tutakwenda kwenye hadithi ya watoto na malezi katika haya mambo. Lakini hapa nataka nilitangulie jambo moja. Nimewahi kutoa kisa hiki katika moja ya darsa zetu. Mtoto ambaye alikuwa hapendi shule wala hana furaha kwenda shule kwa sababu alikuwa na mwili ni mnene sana. Alafu kule shuleni wanamuita dubu, yani fungo, yule mnyama mnene alo jaja. Kwa hiyo anajisikia vibaya mpaka ladha ya kwenda shule ikamtoka. Wazazi pia na wao wakaingiwa na kero. Walipokwenda kwa mtaalamu, Mama yule akimweleza, anamweleza kana kwamba ni tatizo ambalo haliwezekani, imebidi tuje kwako. Mtaalamu yule akamwambia lile la dakika 2-3 tu, tena la 1000 2000 tu. Ala, 1000 2000 ndio. Mimi nahitajia tu gharama ya kioo na kamba. Kamba ndefu na kioo. Vikanunuliwa vile viwili. Akakaa na kijana na akamwambia, kila siku asubuhi wewe angalia kwenye kioo. Jitizame. Wewe ni binadamu au ni fungo au ni dubu? Ukiona kwamba wewe ni dubu, basi kubali kile wanachokisema. Lakini ukiona wewe ni binadamu, sema mimi binadamu bwana, mimi sio dubu. Kwa sababu kioo kitakuonesha. Lakini ukienda shuleni, hii kamba, katika kipindi cha mapumziko, fanya mchezo wa kuvutana na wenzako kamba. Akae mmoja kule, wewe ukae upande wa pili, muwe mnavutana. Hapa anataka kujenga confidence kwa huyu mtoto. Kweli watoto wanapenda michezo, bwana kaja na mchezo mpya, kaja na kamba. Mmoja yuko kule, yeye yuko huku. Kila anayekaa upande wa pili anamvuta, kwa sababu ameshiba, ana mwili. Ikafikia mahala mpaka wawili wanakaa na wavuta. Jina lake likabadilika, akaitwa Shujaa, sio dubu tena. Na yeye akahisi kumbe ninaweza, nina uwezo kuliko wao, akajenga confidence. Lile jina la zamani likabadilika. Hivi ndivyo ambavyo mtu anatakiwa yeye mwenyewe. Hatua ya kwanza ya kioo ilikuwa ni yeye mwenyewe kujitathmini, tathmini sahihi kwamba mimi binadamu. Hatua ya pili ni wale wanaoona udhaifu waone sasa upande wa nguvu na uwezo, kwamba huyu sio full of negatives, sio kitu salbi, kitu ambacho ni hasi tu, ana upande ambao ni chanya vile vile. Confidence akawa nayo na akawa anapenda shule sasa, na ikawa jina lake ni Shujaa, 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 na wimbo ukawa Shujaa. Hivi ndivyo ambavyo mimi na wewe vile vile tunahitajia kioo na kamba. Kioo ni kile unachokitizama kila siku, wewe mwenyewe unajitathmini. Kamba sasa ni wale jamii unaosema huyu bwana nimempigia simu mara tatu hajapokea, anamdharau sana. Unatakiwa useme la, jamaa huyu ana dharura. Na mara nyingi kweli anakupigia kwamba bwana samahani nilikuwa benki, lakini wewe umeshasafiri safari ndefu ya mawazo mabaya, bali ushaumia kutokana na mawazo mabaya. Kumbe ungeamini kwamba ana dharura tu, ungerelax wewe na yeye vile vile angekuwa katika hali nzuri, jamii ingesalimika, hakuna chuki. Na hii ni hali ambayo inatokea kila siku, na hasa ikiwa bwana yule uliompigia unamdai, ndio inakuwa balaa kubwa zaidi. Huyu jamaa anataka kunilipa hela yangu nini? Huyu jamaa anataka kunirusha nini? Wewe sema usemacho, lakini utanipa hela yangu bwana. Nishaona hizi dalili si nzuri. Kwa hivyo hii dhana mbaya hii inakufanya wewe uumie, na ndio tuliosema kwamba binadamu 80% anatawaliwa na mtazamo hasi, dhana mbaya duni inayomwathiri yeye. Mimi siwezi kuacha sigara bwana. Haya maneno ukiyasema yana athari kubwa sana katika uwezo wako wa kuacha sigara. Kwa hivyo unakiri kwamba huwezi, ni mawazo duni. Na tutaona huku mbeleni tutakaposoma hicho kinachoitwa al-aqlul batini, akili iliyojificha, tutaona kule kusema tu, tulisema raqib afkaraka, zichunguze fikra zako, zinazalisha maneno na maneno yanazalisha vitendo na vitendo vinazalisha uzoefu, mazoea, na mazoea yanatengeneza haiba na shakhsia yako, haiba na shakhsia zinatengeneza future yako. Sasa kama hali ni hiyo, tutakuja kujifunza katika solution, katika namna ya kupiga hatua sasa uhame katika fikra duni. Moja katika njia tutajifunza ni kule kusema mimi naweza kuacha sigara.
Mimi napenda watu. Kwa sababu tutakuja kuona kwamba akili hiyo iliyojificha inaweza kughururiwa na matamshi na inaathirika. Kwa hivyo ikiathirika inaweza kuathiri sasa hii al-aqlul wa'i, akili hii ya kawaida. Unajua kwamba wewe hupendi watu, unasema mimi napenda watu, unalitamka mara kwa mara. Unajua wewe si shujaa, unasema mimi shujaa, mimi shujaa, mimi shujaa, unalitamka kama wazimu. Lina athari kubwa sana, na ndio tutakayo kuyaona katika dhikri katika Uislamu, tutaona katika kudhihirisha basmala bismillah katika Uislamu vina athari gani katika saikolojia ya binadamu. Sasa mabadiliko yanawezekana, hilo ni la kwanza. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuamini kwamba ninaweza kubadilika. Na wataalamu wa kisaikolojia wanasema usitumie kitenzi cha wakati ujao, kila mara kutumia kitenzi cha wakati uliopo. Ni hatua muhimu katika kubadilika. Yaani usiseme na mimi nitaswali usiku, nitaanza kuswali usiku, na mimi nitajenga msikiti, na mimi sema ninajenga msikiti, sema ninaswali swala ya usiku. Kwa sababu kule kusema utafanya katika kipindi kijacho, ile akili ile tunayozungumzia tutakuja kuifafanua, haitofautishi siku na siku. Kama ukisema nita, ile nita inabaki katika akili yako, hata kama ikiwa ni kesho au kesho kutwa, inabaki vile vile kwamba nitafanya. Kwa hivyo hiyo kesho, kama wanavyosema Waswahili, itakuwa kesho ya nyani. Kesho tutajenga, haitofika. Na hapa ndipo nafasi ya sheitani katika kumfanya mtu asifanikiwe, kwa sababu anatumia lugha ya wakati ujao ambao ile akili iliyojificha, ule wakati ujao unabaki kuwa vile vile ni wakati ujao. Hakuna siku utafika, utaendelea kuwa ni wakati ujao mpaka utakapoondoka. Anayetaka mabadiliko husema nimebadilika, sio nitabadilika. Anayetaka mabadiliko anasema ninaweza, sio nitaweza. Hiyo ni moja katika mbinu na siri za kuleta mabadiliko. Kwa hivyo yanawezekana, lakini ukishakubali yanawezekana na tuyafanye katika njia mbili: kujitathmini wewe na kuzuia athari za tathmini za watu kwako, hasa wakikutathmini tathmini mbaya, wakikutambulisha kitambulisho ambacho ni hasi. Ukishafikia hapo umepiga hatua. Lakini tuchukulie tushavuka huo mto, kuna mto mwingine wa pili tunahitajia tuvuke, nao una tatizo kidogo, kama sio sana. Kisa chake tumewahi kukisimulia katika mimbari, hasa katika moja ya sala za Idi. Kisa hiki tutakiita soksi ya Kalasinga. Ukishakubali kwamba ukishaamini kwamba mabadiliko yanawezekana, suala ni kwamba uko tayari kupokea mabadiliko. Kupokea mabadiliko maana yake ni kuishi hali nyingine. Ndio maana ya kupokea mabadiliko. Unaweza ukakubali mabadiliko na ukaamini unaweza, lakini ukashindwa kuyapokea, kuishi nayo. Soksi za Kalasinga kisa chake mnakikumbuka. Panasemwa kwamba mmoja katika wakuu wa nchi ya India alikwenda na waziri wake Kalasinga katika mkutano wa kimataifa. Shughuli za mkutano zilipokuwa zikiendeshwa, watu wakawa wakikerwa sana na harufu mbaya za soksi. Kila wakitafuta masdari yake, chanzo chake, hatimaye ikafahamika ni yule waziri Kalasinga. Kavaa soksi zinatoa harufu mbaya, mkutano mzima watu hawana raha. Likamkera kiongozi wake vile vile. Walipomaliza mkutano, kiongozi akaagiza aletewe soksi yule bwana. Bwana akapewa soksi. Siku ya pili ya mkutano watu wameingia, harufu ni ile ile. Ikamkera yule kiongozi wa India, akanyanyuka katika kiti chake.
Akamfata yule waziri wake akamnong'oneza, wewe bwana vipi bwana, si tumekununulia soksi nyingine? Bwana akasema ndio, si hizi hapa. Akanyoosha miguu yake kavaa kweli zile soksi mpya, lakini akatoa katika mifuko na zile za jana ni hizi, akazitoa kwenye koti. Sasa bwana huyu anaonyesha kwamba amekubali kwamba inawezekana kuvaa soksi nyingine, lakini ana mabaki ya tabia ya nyuma. Zile soksi za zamani bado anazo, hajakubali kuzitupa. Unapoamua kubadilika, haki za watu rejesha pia. Ondoka kabisa, hama kile chama. Huwezi kuwa umebadilika na wakati huo huo unabeba mabaki ya tabia yako ya nyuma unayo. Yale huyatupi na haya mapya unayataka. Wewe hujapokea mabadiliko haya. Umeamua kuwa wewe tena hutaki uzinifu, matumizi yako ya simu yatakuwa mazuri. Hizo picha za wanawake wa zamani unaziacha za nini? Yaani wewe hujakubali mabadiliko bado. Haya, hizo namba za simu za hao uliokuwa ukitaniana nao unaziacha za nini? Kwa hivyo wewe si mkweli. Mabadiliko ukitaka kuyakubali lazima uwe umehama moja kwa moja katika hali ya nyuma, umehamia katika hali mpya. Hapo tutasema kwamba kwanza umeamini kwamba yanawezekana, na ulipofanya hatua zozote za mabadiliko ulikubali mabadiliko, ukaacha athari zote za ile hali yako ya nyuma. Na hapa tunazungumza zaidi katika nukta mbili: jitathmini, tathmini sawa sawa, usikubali uduni, usiseme mimi sipendezi. Kisha vile vile usikubali tathmini potofu za wengine dhidi yako, bali kila mara amini kwamba uko sawa sawa, madhali umeshahakikisha kwamba uko sawa. Msimamo wako huo usitetereke kwa sababu wengine wamekueleza kinyume. Leo tutaishia hapa katika darasa yetu, na Mungu akitupa uhai insha Allah, kesho tutaendelea kuanzia hapa tulipokomea. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.